Naam, hey, design kama we killing time like nobody's business. DNW, we right here ain't going nowhere. Au sio? Best show in town, best show in town. Lakini pia tumerudi studio tukiwa na mgeni pia right now, si mwingine ni Pam D, Pam Dafa. Mambo vipi Pam?
Yeah man, yeah man, yeah man.
Shwari?
Shwari inakuwaje?
Microphone chukua hapa.
Mzima?
Mzima Ah, okay.
Mic hapo shike. You good?
Niko poa kabisa.
Za kupotea.
Bwana, sio nimepotea, labda hujaniona huku, lakini nipo sana.
Mimi si ndio, yani sipokuona huku yani ina maana umepotea
Ndo huko sasa.
Yaani ukimya ambao ulikuwepo hususan kama sijaachia kazi mpya.
yani.
Ngoma yangu ilikuwa ni Dafa, kwa hiyo hapo katikati sikuonekana kwa sababu huwezi kwenda kwenye media ikiwa una cha kuongelea.
Okay, katikati ulikuwa unafanya nini hapo?
Yeah, true.
Nilikuwa naandaa project mpya ambayo ndio hii ngoma Draw ambao watu saizi wanaiona ngoma yangu mpya. Yeah man.
Pamoja na Christian Bella.
Yeah.
Hii ni collab yako ya pili ukifanya na Christian Bella. Basically.
Yeah, no. Najua ushafikiria kitu. Ni kweli kwamba nilikuwa nifanye naye kazi ambayo ni Popolipopo.
Okay.
Na ikiwa shiriki yangu sana.
Ndio.
Yeah.
Research.
Christian Bella ilikuwa nifanye naye Popolipopo na watu walizungumzia sana, lakini sikufanikiwa kufanya kwa sababu alisafiri na ikashindikana. Ndio maana hata Vlad aliniambia alijua ni ngoma ya pili. Yeah.
Okay, hii ni ngoma ambayo umefanya, tuseme ni official ya kwanza na Christian Bella.
Yeah.
Kwa nini Bella? Yaani umekuwa kama umemtafuta kwa muda pia, yani kama umemvizia hivi hatimaye umemkamata. Why Bella?
Bella ni mtu ambaye nampenda. Sio mimi tu, najua watu wengi ambao wananitazama sasa hivi, wengi wana ndoto za kufanya kazi na Christian Bella kwa sababu ni msanii ambaye anaweza, anafanya vizuri na yuko poa.
Watu wengi ndio wanatamani kufanya kazi na Christian Bella kwa sababu yuko poa, anafanya vizuri na nini. Lakini do you think Christian Bella ana fit na kukaa vizuri kwenye muziki wako?
Yeah, watu watambue tu kwamba Pam sio kama anapiga ile mingoma ya kukimbia, anafanya afro pop, naweza nikafanya dance or reggae, nikaimba zouk pia, na ndio maana hii ngoma unaiona Pam tofauti na jinsi watu walivyonizoea, kwa sababu nilipokuwa nafanya nyimbo za kukimbia watu wakahisi kwamba huyu mbona hawezi hivi, lakini sasa hizi nimeamua kuwatofautishia kabisa na kufanya tena studio nyingine kabisa na kule ambako wameweza kunizoea.
Yeah. Yalitembea mapicha mengi sana kabla video haijatoka, ikiwemo gauni la harusi, you know, nini, you know.
Yeah.
Zile zilikuwa ni kiki ya kuandaa ngoma.
Haikuwa keki ile, ilikuwa naonyesha kwamba kuna project inakuja kwa sababu watu washazoea Pam akimwona kwenye video kapiga vipensi, Pam sio lazima akatike, lakini huu ni tofauti kabisa, bonge moja la bebe nini.
Yes. Tumemwona Chemical pia ni mtu ambaye anasoga kama za kwako, yani nikimaanisha kwamba hamna muonekano sana wa ki baby girl, baby girl ile ki sister do, na ameamua kubadilika kwenye ngoma yake ya Msami aliyofanya na Msami. Na yeye kwenye hii ngoma yako na umebadilika muonekano wako ambayo yani unavaa gauni yenye mpasuo, beautiful makeup, yani kama msichana.
Ila ngoja sasa nikwambie,
Why mmeamua kubadilika? Is it a new thing? Mmechoka muonekano wenu wa zamani? Like what is going on?
ujue kitu ambacho watu hawafahamu kuhusiana na mimi ni kwamba niweze tu nikazungumzia kwamba mimi nahisi niko tofauti na Chemical kwa sababu mimi watu wanaona tu zile picha, lakini mazingira yangu ya uhalisia mimi navaa gauni, nafanya shughuli zingine, yani niko hivyo.
True that, true that.
Lakini kwenye picha kwa sababu watu washaona kwamba Pam akivaa hivi ndo anapendeza, na mimi naenda mle mle ambapo anataka. Kwa hiyo siwezi nikaweka, lakini maisha ya kawaida mimi nipo kawaida sana, tofauti. Ndio maana mtu akisema mbona uko hivi, mimi huwaga nashangaa sana kwa sababu sivyo ambavyo nipo.
Okay, hiyo signature hair yako umekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Lini tunaiacha tutafute muonekano mwingine? Pam, red hair hapo katikati, long time.
Inategemea na muonekano wa mtu. Mimi nahisi style yangu hii ambayo imeniweka ndo inanitoa bomba zaidi, na sasa hivi na style ya kuweka nywele nyeusi na nyekundu. Kwa hiyo ukinikosa huku utanikuta kwenye black. Lakini sifikiri kuweka nywele ndefu kwa sababu kwanza hazinipendezi.
Kweli, unaweza kutana kichwa chako kilivyokaa hivi. Unaona kuna watu technically wana vichwa vyao vikubwa vikubwa hivi, yani kiweka kitu kingine ni
Hazinipendezi kabisa. Yaani kwa sababu hata kwenye show nikienda nimeweka nguo nywele ndefu, kuna siku nishajaribu hivyo lakini watu walinikataa kabisa, sio wewe, sio wewe. Na ukiangalia sasa mimi nafanya muziki kama biashara, lazima nidumu huku.
Okay, ngoma yetu hii tumezungumzia nini humu ndani?
Nyimbo yenyewe inaitwa Ngoma Draw. Tumezungumzia mapenzi, ukizingatia kwamba sasa hivi kila mtu huwa anaongea labda nikubembeleze baby, sijui tuvumiliane, sijui sweetheart imefanyaje, lakini kuna mazingira ambayo tunaishi kwamba kuna watu tunachoka na mapenzi, tunaona huyu jamaa kila siku mieyusho, mbona anafanya hivi, na mkutana mtu mwingine anazingua.
Nimetendwa.
Na yeye mwanamke unaona sio tabu, basi acha hiyo ngoma draw bila bila, kila mtu achukue 50 zake.
No.
Asante. Oi, fungue sehemu letu babu, tuweze kudondoka na mchanga.
Aha.
Unaweza kawa na kuhusu Gizeli, au sio? Relax hapo hapo, don't go anywhere.
Well, ukitaka kuwa mfano wa kuigwa na watu, kwa sababu unatamani uwe na kitu fulani ambayo watu wengi watakuiga, lazima uwe na vitu ambavyo vinafuatia. Cha kwanza, lazima ujenge reputation, sifa nzuri katika watu ambao wanakuangalia na kukusikiliza na vitu kama hivyo, mbele ya macho ya watu ambao wanakuangalia na society inakuzunguka. Lazima ujenge reputation. It's something ambayo mimi kila siku najaribu kuiprotect. Then kuwa na kitu cha kuigwa, maana inawezekana wewe ni mpole tu, mdada wa watu, maskini anavaa vizuri, akitoka kitu cha kuiga, huna kitu cha kuiga. Lazima una kitu unique ambacho lazima mtu asema "I want to be like her." You get it? Kingine kwamba fanya vitu positive. Ndio unaweza kuwa una reputation nzuri, huna sifa mbaya mtaani, lakini fanya kitu positive. Nenda kasaidia watu ambao hawajiwezi, nenda kasaidia yatima, nenda kafanya usafi mtaani kwenu, uwahimize vijana nao wafanye kitu kama hicho. Do something positive. Kingine pia unaambiwa nenda kafanya inspirational stuffs. Kwa mfano, unaweza ukaenda huna pesa, huna nini, lakini ukaenda kuwatia watu moyo kwa maneno. Let's say shuleni watu wasome, ama vyuo, ama watu ambao wanashindwa kuendelea, au watu ambao wako nyumbani, wako mitaani, wanakosa kazi, unaweza ukaenda kuwa inspire kufanya kazi kama wewe umefanikiwa tayari, lakini you want to use historia yako mpaka ulipofika wewe kama inspirational source ya watu wengine kutumia ili kufikia some place. So do something inspirational. After mwisho weka rekodi. Mfano kama ukienda labda kufanya kitu fulani, put a record somewhere, maana unaweza ukajisifia, mimi nimeshafanya hiki, nimefanya hiki, lakini tutaona wapi? You have to put a record ili mtu akisema hivi, umemwona mtu kama Jokate amesaidia hivi, evidence hii hapa, you get it? So lazima uweke record yako mwenyewe if you want to be mtu wa kuigwa na unataka kuwa role model. And correction, sio kila mtu ni role model, sio kila mtu anafaa kuwa role model, ila kama unapenda kuwa role model, try kufuatilia vitu ambavyo nimekwambia, maybe unaweza kuwa role model.
Naam, funge saifu mchongo umefika mahali pake pia. Halafu sisi kama maromodo we'll be back. Naam, naam, naam.
Sawa.
We are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Au sio? Design kama we're killing time like nobody is business. Brand new track kutoka kwake Pam D, Pam Dafa, akiwa amemshirikisha Christian Bella. Right?
Yeah.
True that, true that. So tutarajie pia kuna collab zingine maybe hatujui.
Nisiongelee sana ila kwa kuwa amemtaja Chemical, natamani kufanya kazi na Chemical, natamani kufanya kazi na Queen Darleen.
Oh.
Yeah.
Yeah, your type of people, your type of
Yeah, speaking
Yeah.
people.
of, tokea ngoma yako ya mwisho uliotoa hapa katikati kwenye female artist wametoa ngoma nyingi wakina Nandy, Vanessa Mdee na nini. So plan yako ni ipi hasa kupambana, kwa sababu unajua game ni competition. Lazima wewe unatafuta spot yako ya kung'aa better kuliko wengine.
Yeah, ni kweli.
So tunajipangaje sasa?
Yeah, ni kama hivyo, ni kufanya kazi nzuri na kujiamini, kwa sababu mwisho wa siku unakuta kuna watu wengine pia wana kazi wanaogopa kwa sababu mtu fulani kafanya, huyu kafanya na hivi, anaogopa kufanya hivyo.
True.
Ni kuongeza nguvu na kuwa serious katika kile ambacho nakifanya. Ndivyo ambavyo mimi nimejipanga saizi na ninahakikisha kwamba hii kazi itafanya vizuri pia.
Aww.
Naam, oya, mimi nahisi tuitazame hii hapo ujue, ili tuende sawa na muda pia.
Yeah. What are my people right there? Sugar Pam D with Christian Bella. I am awesome. Mkukiacho nguruwe, binadamu unauma, yale mahaba ni rarue, yalinitesa sana, kumbe gari bovu, weni mpaka usukumwe, usione kucha, unataka ikukune. Alegege, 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 kumbe gege, hingo madro, dro, hingo madro, dro, hingo madro, dro, hingo madro, dro.
Yay!
Naam, kwa mtazamo wangu lakini mbona kama umemficha sana Bella humu ndani?
Ngoma draw.
Amna, iko kawaida. Sema watu wengi walichokuwa wanafikiria, huyu Pam na huyo Bella itakuwaje, lakini nachoshukuru imekuwa ngoma draw.
Hapana, Pam umemfunika ni Bella.
Umemficha sana Bella humu ndani.
Bella ameimba maneno mawili matatu.
Waja Bella
We.
Kongo katisha, mgongo kafunika sana.
Kamaliza ujue. Okay, ni ugumu gani ambao
Hapo nili expect kama mngekuwa labda mna ile chemistry ya pamoja, you get it. Unaona kama unamheshimu sana, eh? Unajua yaani mmeplay kama mtu na brother yake.
Ah, wapi? Mbona kila mtu, yani unavyoiona ile nyimbo nahisi kila mtu na baby, unavyoiona vile na the way ambavyo ipo na sio nizungumzieje.
ni ugumu gani ambao ulikutana nao wakati uko na Bella studio na mna rekodi ngoma?
Yani kitu ambacho naweza nikasema sijakutana na ugumu wowote ule. Kwanza Bella, yani ametoa support, ndio maana hata katika media tour niko naye, nafanya naye. Leo ni bahati mbaya kidogo kuna vitu vimeingiliana, ameshindwa kufika, lakini zote amenipromise tutafanya wote, na kikubwa zaidi pia yani anaichukulia kama ya kwake na anaisupport kama ya kwake.
Nice. Na okay.
Yeah.
Swali la kizushi, ulishawahi kupigwa katika mahusiano?
Hata siku moja.
Ushai kupiga?
Hata siku moja, ila nishai kuzinguliwa sana
Na huyo mtu au na watu wa pembeni?
na mtu mwenyewe, kwa sababu unapoingia katika mahusiano wakati mwingine unajikuta kwamba unapenda sana, alafu mara nyingi unapokuwa na upendo wa kweli ukienda kwa mtu, wewe unachokiamini unatamani mwenzio naye afuate vile ambavyo unataka. Kwa hiyo unapofika sehemu unakuta mna mawazo mawili tofauti, lazima utaona kabisa mizinguo ipo.
Okay. Tuachane na haya maskendo ambayo anatembea huko mtaani. Pam D ana boyfriend.
Yeah, tena naweza nikasema ni my husband to be.
You know, your husband to be.
Ah, wait. That means umevalishwa pete.
Tutarajie harusi lini?
Hapana, sio kuvalishwa pete, lakini
Maana husband to be sinakuwa ushakuwa fiance.
kuna ile ambayo umemwekea mtu, mmekaa naye muda mrefu, alafu mna malengo ya mbali na mnaona kabisa hamsumbuani.
Eh.
Yeah.
Miaka mingapi tunazungumzia?
Na tutarajie lini?
Kiti cha moto.
Kiukweli ndio maana huwezi kumuona Pam labda akamwanika mchumba, Pam yuko vipi, ni mtu mimi ni mtu ambaye najiheshimu, na ndio maana leo nimeamua kusema kwamba yupo, then naweza nikasema mume yeah, Mungu akijalia, kwa sababu
Soon naweza mkafunga ndoa. Alright, good stuff, good stuff.
Unadhani wasanii wakubwa wanaficha mahusiano yao kuogopa hii pressure ya social media?
mimi ninachoona yani sio kitu kizuri kwangu mimi, naweza nikasema sio pressure ya social media wala nini.
Okay.
Haipendezi wewe na mzazi wako usimuonyeshe mchumba alafu uje kuwaona watu wengine katika mitandao. Kwa hiyo kama mtu ana nia ya kweli basi anapeleka nyumbani, mnatambulishana, vinaendelea vitu vingine, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke kama mwanamke anabaki kuwa mwanamke na ana play vizuri part yake. Mitandao sijui muziki ni maisha mengine, na kwenye mahusiano ni maisha mengine pia.
Ah, okay.
Okay. True that.
Pam D.
Najua unatarajia mengi sana kutoka kwenye track hii hapa, lakini ni yapi ambayo unatarajia haswa as in main key points?
Nizungumzie malengo au
Hata malengo, hata nini, yani vyovyote.
natarajia kuiona mbali sana, mbali sana sana sana. Natarajia kuiona yani mbali mno zaidi hata ya ngoma zangu zingine ambazo zimepita. Yeah.
Tulizungumza pia na Mason kutoka kwenye show tofauti pia, akasema bwana Pam sasa hivi anaruhusiwa kuzurura na kufanya ngoma studio zingine kwa sababu Mason pia yuko busy sana na project zake.
Yeah.
Vipi, is it true au?
Yeah, ni kweli kama unavyojua pia siku zingine huwezi ukasema tu Pam lazima utafanya na Mesen. Sasa mwisho wa siku wanakuja kutuona si wapenzi, wanakuja kuona huyu anabebwa kwa sababu huyu ni kaka yake. Pam mbona aoneshe uwezo? Pam kwa nini ajitume? Lakini mwisho wa siku mi Pam ni fighter, napambana. Sikuanzia katika mziki pia na mimi nimeanzia kwenye utangazaji, najituma. Kwa hiyo Mesen ana maisha yake anafanya, na Pam pia yupo. Mwisho wa siku tunaoneshana, mimi na bro anafanya hivi, bro wangu hivi na hivi. Kwa hiyo wote tunasapotiana.
What?
Nice.
Yes, watu wengi wanapenda kupima ukubwa wa msanii kwa followers ambao waliko nao kwenye masuala ya social media, Facebook, Instagram na nini. Na nimeangalia akaunti yako sasa hivi una kama 200K something huko mbele. Do you think kwa ukubwa wa jina la Pam D na followers ulionao ni sawa au we need to push it?
Siwezi nikazungumzia sana, lakini kwa mimi ninavyoona, nilianza sina hata followers, lakini ngoma zangu zilihit. Kwa hiyo sijui kama mashabiki zangu zaidi wako katika mitandao au wako wapi. Ukizungumzia labda nimempata, wanasupport watu wengi na nyimbo inafanya vizuri. Na sikuwa hata nipo katika masuala ya Instagram. Kwa hiyo nashindwa kuelewa.
Nice.
Okay.
Oi, tunazidi ku kill time like nobody's business toka time ile tumeanza mpaka time ya hapa.
Nizani kama inabidi tuende kwenye short break, tukirudi tunadondoka kwenye chemba CHEMBA. Hii inawezekana ikawa ni topic ambayo inakuhusu, hey, kama ukiwa umekaa hapo nyumbani. Naam, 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 naam. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. This is the best show in town, 5 Select. Au sio, inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa naomba huo unasikiliza show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani usiondoke hapo kwenye TV yako ili maswali yasikupite, points pia zisikupite, uelewe kila kitu. Magoma pia makali yasikupite, au sio Paris? Naam.
Ingia Facebook na utumie comment yako sasa hivi kuhusu chochote. Tuko na Pam D, Pam Dafa ka release ngoma yake officially right now featuring Christian Bella, the kings of best melody. Hey, hey, hey,
Naam.
Obama.
hey. I know.
Topic yetu ni simple sana kwa siku ya leo, inasema hivi.
Ni bora uwe single na una pesa ama katika mahusiano alafu una pesa kabisa, ni umefulia, ni no mkwanja, no nothing.
Pam D, kipi bora?
Ni bora uwe single afu na pesa.
Mike?
Au ni bora uwe single
Single na pesa au uwe kwenye mahusiano mnapendana nini lakini mpunga mnaga?
lakini hatuna, lakini tunafurahi. Sasa bora niwe katika mahusiano lakini hata hayana pesa, lakini mali niko na furaha na amani, lakini kuliko kuwa na pesa alafu hata baby huna jamani.
Kwa tatizo hilo hapo.
Umesema hivyo kwa sababu mama mkwe anaangalia show au?
Ni kweli kabisa, hata wewe unaweza ukawa na pesa alafu huna mpenzi, ni stress kibao.
Au ngoja tumsikie Shimie anasemaje. Kipi bora?
Mimi nitajibu hiyo hiyo of course.
Bora single.
Mi hapana. What is pesa? Pesa zinaisha, but happiness ina last for long. So mi afadhali niwe na mpenzi wangu tu enjoy kuchi kuchi kwa sana alafu hamna mpunga.
Lakini hamna mpunga nini hali te.
Mambo yangu hayo. Haya, kwako.
Naam, mzee kama nikimwona Mr. SMC kwa mbali akiwa amechill anasema yeye babu bora mpunga lakini awe single, yani fresh. Au sio? Oya, wanaosema bora kuwa single alafu mpunga uwepo, mikono juu. Naam, naona yes, namuona yule pale pia yule pale.
Wajim Simon.
Au umetisha. Wanaosema kwamba bora mapenzi tu, pesa tupa kule, mikono juu. Naam, naam, naam.
Yes. Big up to my producer.
Good stuff, good stuff.
Yep.
Anyway, upande wangu mimi naona bora good relationship tu. Hizo pesa tunaweza tukatafuta wote nini tukahustle, hata kama zisipokuwepo, as long as mnaelewana, huyu anamjua mwenzie, huyu anamjua mwenzie.
Si ndio?
I think it's the most important thing. Kwa kumalizia tu, Pam D, Pam Dafu, unawaambia nini fans?
Kweli. Ya, mi naomba tu support ngoma yangu mpya, ngoma Drop Pam D featuring King of the Best Melodies Christian Bella Obama. Kama hujaipata ingia YouTube, andika ngoma Draw. Ukiona vipi na kuchelewesha, ingia katika Instagram @PamDofficial, kuna link pale ya blue. Wewe tafuta kirangi cha blue pale juu nini kifungue, alafu kitakupelekea moja kwa moja.
Afadhali umewarahisishia mwenzangu.
Wao wenyewe itakuwa
Waelezea, maana ukiambiaga link utaanza
kirangi cha blue tu ile
Link kwenye bio naisikia tu
link ndo nini?
kifungue, alafu Pam D Official kwanza waingie Pam D Official, alafu wataona kirangi cha blue pale juu.
Ndo nini?
Kitapeleka moja wakikliki tu pale.
na wakufollow babu.
Moja kwa moja kwenye video. Nice. Oi, guys, tumeanza pamoja wote kuanzia saa 11 mpaka time hapa.
Tena.
Lakini kumbuka tu this is the best show inaruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa 5 Select kuanzia time ile tulioanza mpaka sasa hivi ambapo tunaelekea ukingoni kabisa kuaga. Shout out kwa watu wote ambao mmeshow love na mmeweza kusupport na kuangalia show. Au sio? Shout out pia to my girl Barbara Design kama amechill nyumbani pia naye anaangalia show anasema sasa hivi.
Yep. Yes. Shout out kwa kila ambaye ametufanya EATV kuwa number 1. Shout out kwa mikoa yote na nchi zote ambazo EATV inaonekana. Shout out kwa familia yangu ambayo they always show love and support to me. Shout out kwa team ya 5 Select. Shout out kwa team ya EATV kwa the hard working ambao mmefanya, maana I say it is without hard work tusingefika hapa mahali tulipo. Shout out kwa wasanii wote ambao wana support show ikiwemo Pam D, Pam Dafa. Shout out kwa wewe ambao unanipenda mimi na Tibu 360 na 5 Select. Akinawapenda. Yaani kutoka hapa. Yaani umeona hapa katikati ya kifua hivi uko ndani. Mimi nakupenda kutoka huko. Follow me on Instagram @VanillaDama. Follow Alima @AmaluAmasi kama sijakosea.
Wait, wait. Wow.
Follow my director Mtajie. Mtajie.
Ugonjwa.
P
Ugonjwa.
producer P the Deucer 15.
Ah, yeah.
P the Deucer 15. King Shua 1 ambaye anakuwa anarusha na helicopter every Tuesday.
Mafans
Fanya kumfollow right now King Shua 1. Big up kwa wale wote ambao wanakaa.
Mnakuwa waoni. We love you guys so much. I love you. Big up kwa Roda aliyezaliwa siku ya leo na kudai keki. Nikija Wing B lazima I have to eat that cake.
Naam, naam.
We're killing time. Kutoka kama dakika ngapi hivi ndo namalizia malizia show.
True that, true that. Oi, shout out to Kaombeni pia, design kama picha zimekaa poa sana.
So
Lakini all in all, I go by the name T-Boy 360, the best presenting town, Mr. Untouchable. Follow me on Instagram. It's just that T-Boy 360.
Naye malizia naye na hivyo. Muda ma shout outs. Muda ma shout outs.
Oh, Jacob Mahui pia. Nice. You can follow him on Instagram.
Huyu hapa ngoja malizie na huyu hapa.
Shout out nyingi kwa familia yangu, Rema Nyato, Mr. Mkembe, wengine wengi, Jira the Boss, Mason Selector pia awesome, bila kumsahau True Boy na wa Mitego. You know,
Naam.
Aya.
Oya, kesho nayo siku ujue.
Rato.
Mama Tonila.
Ah, ni Farato Rato Nation familia yangu.
Mama Tonila, kesho nayo si siku pia. Naam, kama vipi tumemalizia hapa, tukutane tena kesho same time same place.
Yeah.
This is the best show in town.
Tuna pop champagne.
Amani. Nilisani mdundiko, kumbe baikoko uchezi bila dera, mapenzi bila mshiko, swaga za kitoto kacheza koborela.